Vikosi vya Urusi vimeendelea kulishambulia eneo la mashariki mwa Ukraine leo Alhamisi, huku pande hizo mbili zikipambana vikali katika vita ambavyo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hatima ya jimbo la Donbas itaamuliwa kwenye mapambano ya mji muhimu wa Sievierodonetsk. Urusi imekishambulia kituo cha mafunzo magharibi mwa mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema ilitumia makombora yanayorushwa kutokea angani dhidi ya kambi ya kijeshi ya Ukraine katika mkoa wa Zhytomyr, ambapo inadai kundi la mamluki walikuwa wanapokea mafunzo ya kijeshi. Hata hivyo, mamlaka ya Ukraine haijasema chochote kuhusiana na madai hayo ya Urusi.
Maafisa wa Ukraine wamerejelea wito kwa washirika wao kuwapa silaha nzito zitakazosaidia kupambana na uvamizi wa Urusi na kusaidia pia kupunguza idadi kubwa ya majeruhi miongoni mwa wanajeshi wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Oleksiy Reznikov amesema takriban askari 100 huuawa kila siku na takriban 500 kujeruhiwa. Mapigano yamepamba moto katika eneo la mashariki la Donbas, haswa katika mji wa Severodonetsk. Hata hivyo, mshauri wa rais Mikhailo Podolyak aliweka idadi ya vifo kuwa